Mtazamaji wa HabariKwanza, taarifa za kifo cha Ruge Mutahaba zimepokelewa kwa hisia na namna tofauti tofauti kwa ndugu, jamaa, marafiki na watu wote ambao walipata kumfahamu enzi za uhai wake. Kila mtu ameweza kueleza hisia zake kwa vile ambavyo yeye moyo wake umeona kwamba akieleza hivyo anaweza kupata ahueni. Wapo ambao waliposti mishumaa, wapo ambao waliposti picha yake, lakini pia wapo ambao waliposti picha ya giza tu kuonyesha kwamba kwao wanaona giza. Hiyo yote ni kujaribu kuonyesha hisia za huzuni na uchungu iliyopo kwenye mioyo yao. Sasa mmojawapo wa watu ambao yeye ameamua kuonyesha hisia zake ni mbunge wa Bumbuli, lakini pia waziri wa muungano na mazingira, Mheshimiwa January Makamba. Yeye ameandika waraka kwenda kwa Ruge na usoma hapa mtazamaji. Ndugu yangu Ruge, najua ndio umewasili huko upande wa pili na si ajabu una mambo mengi na bado unasalimiana na jamaa zetu wengi waliotangulia, lakini naomba uchukue muda wako kidogo kunisikiliza. Nimeumia sana na nimelia peke yangu kwamba umetuacha namna hii. Sawa, umeitwa kwa wakati wako na sisi hatuna kauli kwenye suala la wakati wa kuitwa, lakini nilitegemea na sikuwa na shaka kabisa kwamba tutakamilisha yale mawazo yako mengi mazuri ulioniambia. Sikuwa na shaka kwa sababu nilishuhudia pale hospitali ya Kairuki kabla hujaenda India. Ulivyorudi kutoka India na siku nimekuona Afrika Kusini ulivyokuwa unapigana kupona, hadi madaktari wa Afrika Kusini wakakupa jina Ruge the Fighter, jina sahihi kabisa lililotafsiri harakati za maisha yako. Unajua nini? Nilikuwa na ngoja urudi Dar nikwambie nilichogundua mara ya mwisho nilivyokuona hospitali, lakini ngoja tu nikwambie kabla sijaja huko uliko. Ile kiu kubwa ya kupona niliyoiona kwenye macho yako haikuwa kwa ajili yako wewe, bali kwa ajili ya kutoiangusha familia yako nzima iliyosimamisha kila kitu kukuuguza na Watanzania wote waliokuwa wanakuombea. Ulipigana kupona, sio kwa ajili yako, bali kwa ajili yetu. Hukuamka kitandani, lakini hukushindwa mapambano, kwa sababu umeamkia ndani ya mioyo ya Watanzania. Huku tuliko karibu watu wote tunaukumbuka ulivyotugusa. Jamaa yangu, tunakuomboleza wakati huu, halafu tutabaki tunafurahia nuru yako katika maisha ya wengi kwa urefu wa uhai wetu. Umekimbia mbio njema, umemaliza safari yako. Majonzi yangu ni kwamba umeondoka kabla sijalipa kwa ukamilifu deni langu kwako, deni la upendo na urafiki wa kweli. Ulinipa heshima kubwa sana ya kuwa msiri wako kwa kuniamini na kuelezea wasiwasi wako, ndoto zako, matumaini yako, harakati zako na mipango yako. Ulinipa heshima ya kunipa fursa ya kubishana nawe kuhusu mawazo na fikra zako. Majonzi yangu ni kwamba kuna vitu fulani vikubwa na vizuri tulipanga mimi na marafiki zako wadogo zako kwa ajili yako, kwa staili yako, mapema mwezi Machi, ambavyo naamini vingekupa tabasamu. Kama unaweza, hapo ulipolala, tupe ishara tufanyeje. Nafarijika kidogo kwamba nilipata nafasi ya kukukumbatia kwa mara ya mwisho. Sikujua kwamba tunaagana. Ulinishika mkono kwa nguvu, hukutaka kuuachia, na ulitabasamu niliposema na kungoja Dar tukae pale THT kama kawaida yetu kujadili mawazo na mipango yako mingi. Ingawa umeshawasili kwa upande wa pili, familia yako na watu wengi watauaga mwili wako kwa heshima kubwa. Utajengewa kaburi, nadhani litawekwa marumaru. Lakini tukitaka kukusalimia tena, hatutakutafuta kaburini kwako, tutakutafuta kwenye nyoyo za watu uliowagusa na kuwasaidia, na ni wengi kweli. Kumbukumbu yako itabaki kwenye nyoyo zao na kwenye mafanikio yao. Watoto wako hawapo peke yao, watalia sana, lakini ni kwa muda tu, kwa sababu watafunikwa kwa upendo wetu sote na watafarijika na watakuwa na fahari kwa jinsi unavyosemwa na unavyokumbukwa. Ndugu yangu, nisikuchoshe, mengine tutaongea tutakapokutana tena, kwa sababu kwa hakika sisi sote.